Tumekwama, basi kama leo tumekwama, tutajipanga wakati mwingine. Timu imeingia kwenye mabadiliko, mwalimu naye ameingia mpya. Tutaenda naye mwishoni mwa msimu, tutaangalia msimu unaofuatia. Uzuri wake ni mashabiki wa Yanga hamna along'oa kiti, hakuna aliyefungiwa na nafasi tunayo. Msimu ujao utakapoanza pia tunaweza tukafanya vizuri. Kwa hiyo kama tumepoteza saizi wala hatuna nafasi ya kulaumiana na wala hayupo wa kumshushia mzigo. Timu imeandaliwa, kila kitu kimefanyika kizuri kwenye timu yetu. Basi wa jamaa wameamua kupaki basi na tumeshindwa kufungua njia zao, ndio football ilivyo. Yaani hali inaweza katokea kwa timu yoyote, Madrid inaweza kamtokea, Barca inaweza kamtokea, yoyote.
Ndio.
Wala hata hakuna kucheza mechi zetu. Ngoja nikwambie kitu kimoja, sawa? Kwa mfano wanacheza mechi zetu ndio wachezaji wetu wale wanaotumika kiwanjani.
Hapana, no. Sio kweli.
Wachezaji wetu sio wamejitoa kwa 100%.
Ndio.
Kuna mchezaji ambaye amecheza chini ya kiwango.
Hapana.
Ni mpira tu, na ndio maana wakati mwingine tunaambiwa hivi, ukiwa na furaha sana usizungumze, na ukiwa na huzuni sana pia usizungumze, kwa sababu unaweza ukazungumza kitu ambacho kikawa sio kizuri.
Ndio. Na uzuri kabisa.
So far sisi tumeumia na hamasa tuliyofanya ilikuwa ni kubwa, lakini hatujapata matokeo.
Ndio.
Tunaenda kupumzika.
Kalkuleta zijafanya kazi kabisa.
Hazijafanya kazi, zimekwama, tumekwama.
10 jumlisha 3 ilikuwa ngapi? 7 jumlisha 3. 7 jumlisha
Kwa ile gusa achia twende kwao sasa hivi tuitegemee kwenye ligi kuu au
Saba. Moto utaenda tu. Mashindano yalobaki tutapeleka moto kama upepo. Gusa achie tahamia mahali pengine, wala hata msijali. Kama kuna mtu anafurahia leo sisi tumetoka, tutakutana naye.
kwa hiyo hasira
Kama yeye anaona leo la acheke, acheke tu, tutakutana naye. Uwanja ndio huu, tutakutana tu.
Mtamaliza hasira hapo.
Hasira zetu ziko sehemu ya kwenda kuzimalizia.
ziko sehemu gani hiyo?
Ziko sehemu ya kwenda kumalizia mtu hasira. Na uzuri ligi chani si ndo mpaka mwezi wa ngapi na wanane?
Ndio.
Ligi si imerudi?
Mwezi wa pili.
Hasira zetu ziko sehemu za kuzipeleka na tutazipeleka na tutazimaliza
Kwa mtani wenu au kwa nani?
kokote kule.